Tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka huu 2022 majira ya saa 5:30 za asubuhi katika eneo la Kyetema, ambapo ni maunganiko ya barabara inayotoka vijijini, maana kwenye kata ya Katororo, Ibwea na nyinginezo, pamoja na highway inayotoka Biharamulo kwenda Bukoba mpaka Mtukula, palitokea ajali iliyosababishwa na gari namba T339 DBV aina ya Hiace ambayo ilikuwa inatoka Katoro kuelekea Bukoba mjini. Katika ajali hiyo watu wanne wamepoteza maisha, kwa maana ya watu wazima watatu na mtoto mmoja. Lakini pia majeruhi 21 bado wako hospitali, kati ya hao watoto wakiwa wanne na watu wazima 17. Na wengi wamehamishwa kutoka hospitali ya wilaya ya Bukoba, kwa maana hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Bukoba na kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Kagera. Na wako ambao hali zao sio nzuri sana na wengine hali zinaendelea kuimarika. Chanzo cha ajali ni mwendokasi ambao kwa haraka haraka uchunguzi wa awali unaonyesha dereva huyu alipokuwa akianza mteremko, kwa sababu eneo hili lina mteremko mkali, aliiweka gari free. Kwa lugha ya siku hizi vijana wanasema aliweka neutral. Baada ya gari kuwa kwenye mwendo mkali, alipojaribu kuirudisha irudi kwenye hali ya kuwa kwenye mfumo wa kuengage gear, ikamshinda. Kwa hiyo gari imekuja na mwendo mkali kiasi kwamba ikamshinda kukata kona, alishindwa kuimudu kiasi cha kukata kona aingie kwenye highway na hatimaye aendelee na njia ya kwenda Bukoba. Na katika hali hiyo, kwenye mazingira hayo, aligonga nguzo za umeme, amegonga bodaboda zilizokuwa hapa. Mpaka sasa hatuna uhakika ni watu kiasi gani waliodhurika wakiwa hapa chini. Kama kati ya hawa walioko hospitali pamoja na hawa majeruhi ni miongoni mwa waliokuwa chini au la, wote walikuwa kwenye gari. Lakini bado nitoe rai kwa madereva, wanapokuwa na abiria wajue wamebeba roho za watu. Hawa watu waliowabeba humo ndani pia wanawategemezi. Waache kucheza na vyombo vya moto. Mtu mmoja uzembe mdogo tu sasa hivi umetupelekea tumepoteza maisha ya watu. Lakini pia tuna watu majeruhi wako hospitali, hatuna uhakika, yawezekana kesho na kesho kutwa hawa wengine wakaishia kuwa vilema. Madereva waheshimu sheria za usalama barabarani. Mzungu aliyetengeneza gari kwamba muda wote likiwa barabarani liungurume hakukosea. Wakiendesha wajue wamebeba roho za watu. Lakini pia ni wasihi wenyeji wa eneo hili, tuiache barabara wazi. Watu wana kawaida ya kuja kufanya biashara mpaka barabarani. Tujifunze kwenye tukio la leo, na naambiwa hili sio la kwanza, ishawahi kutokea jingine huko nyuma. Tujifunze kwenye tukio hili. Eneo la barabara ni vizuri tukaliacha wazi, ili kusudi kunapokuwa na feria ya namna hii, basi dereva awe na uwezo wa kupambana na barabara bila kwenda kuwafuata watu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua Ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.